Katibu wa Klabu ya Waandishi wa Habari mkoa wa Iringa. Nichukue fursa hii kushukuru sana mdau ambaye amechangia Iringa Press Club kwa vitakasa mikono na vitu vya kujikingia zikiwemo maski. Ametuchangia pia gloves za mikononi, ametuchangia pia sanitizer za aina tofauti tofauti pamoja na sabuni ambazo zitatusaidia kwa hapa ofisini. Na kama tunavyofahamu kuhusiana na dharura ambayo imejitokeza duniani, dharura ya kirusi hiki cha CORONA, kati ya makundi ambayo yanafanya kazi sana wakati wa dharura ni pamoja na vyombo vya habari, na wananchi ama jamii inategemea sana taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, taarifa zenye uhakika. Kwa hiyo vyombo vya habari ni muhimili muhimu sana kwa dharura hii ya COVID-19. Hivyo basi ni muhimu sana pia kuwakinga waandishi wa habari. Kwa hiyo nimshukuru mdau huyu ambaye amechukua fedha na kununua hivi vifaa kwa ajili ya wanachama wa Iringa Press Club ambao wote watapata hivi vitakasa mikono, lakini pia wageni watakaofika katika ofisi yetu wataweza kujitakasa mikono kabla ya kupata huduma. Sasa niombe na kutoa rai kwa wadau mbalimbali wanaosikiliza kupitia chombo chetu cha Mkombozi TV kwamba tunaomba mtusaidie kupata vifaa zaidi. Hivi vifaa tumepata ndio kwa kuanzia, lakini hatujui lini janga hili litasimama. Na waandishi wa habari wanatoa taarifa kila siku, wanaenda kukusanya habari kila siku. Kwa hiyo ni vizuri wakajikinga, na kujikinga kwao ni kwa kupata vifaa hivi ambavyo tunajua ni gharama kubwa kwa sasa. Maski hizi zimekuwa gharama kubwa sana. Wakipata hivyo, wakipata na hizi sanitizer, basi zitasaidia sana katika kutekeleza majukumu yao na kujiweka safi na kuhakikisha kwamba watakuwa salama ili kuendelea kuleta taarifa za habari. Kama mlivyomsikia Waziri Mkuu hapo juzi alisema kwamba taarifa zote mtapata kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo na sisi tuko kazini, tuko kwenye dharura, ukiacha madaktari, maaskari, kundi lingine ni waandishi wa habari. Tuwaombe sana wadau muendelee kutuchangia. Mnapokumbuka makundi mengine muhimu, basi na kundi la waandishi wa habari. Lakini pia kwa waandishi wa habari nitoe wito kama ambavyo tulipokea waraka kutoka kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC, ukisisitiza juu ya ushauri wake kwa waandishi wa habari kuhusu kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya CORONA. Katika wito huo ulitoa tahadhari ya kuchukua tahadhari zaidi, kutumia teknolojia pale inapowezekana katika kufanya mahojiano ama kukusanya habari ama kufanya mikutano. Ni vizuri kwa sasa kutumia teknolojia zaidi, lakini pia kuandika habari ambazo sasa zina mlengo wa kutoa elimu na kuhamasisha jamii kujikinga, kuhama sasa kutoka katika zile habari za kawaida na kwenda kwenye kutoa elimu zaidi, lakini pia kutumia vyanzo sahihi katika kutoa taarifa, lakini pia kusafisha vifaa. Unajua wakati mwingine unaweza ukaenda kwa sosi ukashika milango ukashika kifaa. Kwa hiyo kusafisha vifaa mara kwa mara unaporudi ofisini, kuchukua tahadhari ni muhimu sana, kwa sababu mwandishi mahiri ni yule ambaye anaishi. Kwa hiyo kama tutachukua tahadhari tukajikinga, basi CORONA inaepukika. Wito wangu waandishi wa habari, mjikinge na mwakinge wengine. Nitoe msisitizo kwa waandishi wa habari hususan wa mkoa wa Iringa kuchukua tahadhari wakati huu tunapokwenda kukusanya. Inaposhindikana kutumia teknolojia, nimeona waandishi wengi wanaenda kuandika habari za wadau wakikabidhi vifaa, lakini wao wenyewe hawana vifaa. Sasa ni vizuri kujikinga kwa kutumia maski kama ambavyo tunashauriwa na wataalamu, kuhakikisha kwamba umevaa maski yako, uko na sanitizer, na ndio maana hata wadau wametuchangia, iko mfukoni pale unapo mara kwa mara. Kama hakuna maji basi tumia sanitizer, kama kuna maji na sabuni basi hakikisha kwamba unanawa mara kwa mara ili kuweza kujikinga. Lakini pia kama unaona kwamba hauwezi ukawa na uhakika zaidi, basi uhakikishe kwamba unapata gloves yako unapoingia kwenye mabajaji, kwenye nini, basi uvae gloves ili unapofika na kutumia na kuzitupa vizuri, kuhifadhi mazingira. Kisha ukimaliza unachukua sanitizer ofisini, unasafisha, unachukua spirit, unaosha Vifaa vyako. Kama huna spirit, basi unaweza ukatumia hata sabuni hii na pamba ama kitambaa ama kitaulo ukasafisha vifaa vyako, hata pale kwenye meza unaotumia. Unajua waandishi tuna share huko kwenye newsroom, lakini pia tuwaombe waajiri, wamiliki wa vyombo vya habari, hata mliopo hapa Iringa, mkijiorganize na kusaidia kuhakikisha kwamba waandishi huko waliko wanapata vifaa kama waraka wetu ulivyokuwa unaonyesha, itakuwa ni vizuri zaidi hivi vya kujikinga. Niwaombe sana sana waandishi wa habari, kama ambavyo waraka ulitolewa ulionyesha kwamba wamiliki wa habari, msisitizo hata kwa maripota ambao wako mikoani, tuwaombe wamiliki wa vyombo vya habari, ma editors, hebu tuwakumbuke hata hawa ma reporters kuhakikisha kwamba wanapata vifaa. Tunaamini kabisa taasisi kama mmiliki anaweza kaendesha chombo chake cha habari, basi hawezi kushindwa angalau kutenga bajeti kidogo tu ili angalau huyu ripota aweze kupata sanitizer ama kitu cha kujikinga zikiwemo hizi maski. Ni kitu cha muhimu kumkinga ili tuendelee kutaarifu umma kinachoendelea, ili tuendelee kupeleka habari tukiwa wazima na tukiwa salama.